Ni Samson Kesi, Mr. Samfact MC, Something the Megatron Voice, your lovable presenter. Nipo hapa Jitambueforums kuhakikisha na kuletea yale yote yanayojiri ndani ya event hii. Recap Youth Financial Literacy. Niko na washiriki hawa, kabla walikuwa vipi na baada ya kutoka kwenye ushiriki huu wanaenda kuwa vipi, lakini watatuambia changamoto zinazoonekana kwa vijana huko mitaani. Nikianza na dada, habari?
Salama.
Majina?
Kwa majina naitwa Winfrida Masawe, ni digital marketing expert. Yeah.
Vipi kaka?
Salama.
Majina?
Naitwa Bernard Makinda, ni founder wa timu za vijana katika Mineral Value Addition pamoja na design, kwa sababu by profession ni designer.
Tukiongea kama vijana, na kuna vijana wengine wanatufuatilia kupitia Jitambueforums TV, kuna ishu nzima ya nidhamu ya fedha. Unaielewa vipi, lakini ni kwa kiasi gani unaitekeleza?
Kabla ya kushiriki hii event ya CGK, kiukweli sikuwahi kuwaza kama nidhamu ya fedha ni kitu ambacho kinatakiwa kiwe habit, kiwe tabia yako katika maisha yako, kwa sababu ni vitu ambavyo hatukuwahi kufundishwa tangu tukiwa wadogo. Unajua, si tulikuwa tunafundishwa tusome, tupate kazi, tuna maisha mazuri, lakini hatukuwahi kupata hii elimu ya kuhifadhi au kuinvest pesa zetu katika sehemu safe ili kwa ajili ili ziweze kuzaa na vitu kama hivyo. So kwa upande wangu sasa hivi nimepata elimu kubwa juu ya utunzwaji na uhifadhi wa fedha, ikiwemo na kuongezea kuinvest pia, kwa sababu sio kutunza tu, manake inatakiwa hela ikienda sehemu iweze kurejesha faida, yani interest. So kwa ufupi nimepata hiyo elimu kupitia CGK.
Unavyotizama kwa sisi vijana, sisi wote hapa ni vijana, huko mtaani ni wapi tunakwama kwenye nidhamu ya fedha? Ni wapi unakwama? Anakwama kijana wa mtaani, lakini anakwama kufikia, sababu tunaona vijana wengi tunabaki kulalamika juu ya ajira, juu ya uwekezaji, lakini ni wapi tunakwama unavyoona?
So kwa mimi ninavyoona kwamba tunakwama wapi kwenye nidhamu ya fedha, nahisi ngoja nirudi nyuma kidogo. Saa ingine unakuta kuna wengine toka wakiwa wadogo hawajawekewa ile seven habits. Kwa akipata tu hela anajua ni ya pipi, ni ya biskuti, ni ya nini. So mtu anakuta anaendelea nayo bila kujua how to rectify that. Au kuna ile sasa kama ameshagundua kwamba ile habit akuwa nayo toka akiwa mdogo, anataka kuanza kuijenga, kuna ile consistency inatoka. Anasave, inafika amount fulani, anasema nimeona kitu fulani kile kizuri, kwa nini nisichukue, sina hela. Yaani ukikiangalia kwa hapo kwa haraka haraka kwa muda huo yeye anaona anakihitaji. Ni kizuri, kakipenda, anakihitaji, lakini in real sense alikuwa na uwezo wa kuishi bila hicho kitu. Ila kwa sababu aliona kuna kahela afu na kale anashindwa kuwa consistent. Ehe. Kwa hiyo mimi naona sana sana kinachosumbua kwenye nidhamu ya investing ni ile consistent na kujinyima. Yaani unatakiwa uevaluate hichi cha maana au sio cha maana. Sasa unakuta unapoteza hela nyingi kwenye vitu ambavyo sio vya maana. Kwa hiyo hicho ndo sana sana. Na ndo pia kwa toka lessons tulizopewa, tumeelezewa na the MD wa UBA, hata Madam Regina ametuelezea, Mr. Peter. Yani from the experiences walizokuwa naelezea, walikuwa naelezea jinsi ambavyo wale watu, yani unaona kuna the word consistency inajirepeat kwa kila mtu ambaye anaongea. Yani ile inabidi uwe consistent. So una save, unaishia sehemu fulani unasema ngoja kwanza niache. Unarudi tena nyuma. Yani you have to be consistent regardless. Kuna situation nyingine hazihitaji uende ukachukue ile hela. Na also nime acquire knowledge ya kwamba kama maybe the issue of consistency inakusumbua kwa sababu labda umesave hela kwenye njia ambayo ni rahisi kuipata wewe, you can do hizi zile bonds whatever ambazo sio rahisi wewe kuipata au zinabidi store for an amount of time mpaka that period of time ukafanya. Kwa hiyo yeah.
Hivi malengo gani kama kijana anaweza kamdrive akawa na uharaka wa fedha yake? Sababu kuna hiyo kuweka fedha kwenye fixed account au kuweka bonds ambayo inakuwa inakuwa na kukua, lakini ukiangalia vijana wengi tuna malengo ya haraka. Unadhani inaweza ikawa inachangia kwa kiasi, kwa namna moja au nyingine, kutukwamisha kwenye nidhamu ya fedha?
Yes. Na ukizingatia na hizi changamoto za inflation zinazotokea pia, mfumuko wa bei na gharama za maisha. Kwa Plus na habit tu za vijana za kupenda kuspend. Unajua tunapenda kuspend zaidi ya tunacho earn. Kwa hiyo changamoto kwa kijana kwenye swala la kuhifadhi na kutunza pesa au kuinvest zinakuja hapo tu kwamba anashindwa kuregulate kipato anachokipata ili kiendane na matumizi yake ya kila siku ya maisha yake, ikiwemo na matumizi, kuna matumizi muhimu ya zile needs, alafu kuna hizi wants. So dada hapa kaongea vizuri, na sasa ukiendekeza sana wants, maanake utapunguza needs, unajua. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo, na pili nimeongelea kuhusu inflation. Hii inflation nayo inachangia kwa sababu kwa mfano kama hivi changamoto za mfumuko wa bei na gharama za maisha. Kwa hiyo kijana anajikuta anashindwa kuregulate kipato chake kiendane na staili ya maisha anayoishi. Nimependa yule mkurugenzi kutoka UBA, mifano mingi aliyokuwa anatoa ilikuwa iko relatable kabisa na maisha yetu. Alikuwa haongei much kuhusu vitu technical vya kuinvest kwenye banks na central bank. Alikuwa moja kwa moja ka focus na style ya maisha ya kijana wa kawaida anaishije na jinsi anavyofikiria. Kwa unaweza kuona katika mfano wa kwanza aliotoa, alisema ukipata pesa cha kwanza unawaza nini? Unawaza kuweka bando kwenye simu, alafu kula baadaye. Lakini aka relate na wao wakati wanakuwa kwamba ukipata pesa kitu cha kwanza kinakuwa kula. Kwa unaanza kuona vile vile na impact zinazoletwa na technology pamoja na utandawazi pia nazo zinachangia kuongeza hizo pressure kwa kijana na kushindwa kuweza kuregulate kipato chake inavyotakiwa.
Mtazamaji, bado niko hapa. Hawa ni washiriki wa CGK Africa Event. Ehe, ilikuwa inahusu financial literacy for youth. Tunarudi hapa kwako Winifrida Masawe, tena jina la Kichaga kabisa. Ni kwa namna gani tunaweza tuka prioritize sasa malengo yetu yakaendana sasa na nidhamu yetu ya fedha, ni kwamba mi nidhamu, fedha nayohifadhi, lakini iendane pia na malengo niliyojiwekea, namna ambavyo nime prioritize kwamba hili lianze, hili lianze, na itakuwa ina faida gani kwamba nitakapoweza kuwekeza kulingana na malengo nilionayo.
So mimi naona kwenye kila decision unaofanya, buying decision, whatever it is, au investing decision, kila moja ina kama a reason to why you're doing it, like ina impact yake. Kwa hiyo before doing that, naona ufanye ile cost benefit analysis kama tulivyokuwa tumeelezewa hapo leo, ya kwamba je, hii decision nayoifanya leo, hichi kitu nachokifanya hichi leo, mbeleni kitanisaidiaje? Au nikikifanya hichi kitu sasa hivi nitaincur hivi na hichi ndo nitareap after that decision. Ama nisipokifanya sasa hivi nikafanya decision nyingine ambayo nataka kuendana na hiyo, nitapata faida gani? Kama mfano, nitoe mfano gani? Maybe tuseme, maybe you want to move out from home. Unawaza, unafanya kazi karibu labda na nyumbani, ile unakuta saa ingine labda unachelewa kurudi, au it just reaches a time you just want to get that freedom of yours. Unasema, "Ah, mi kwa sasa hivi nataka haraka haraka nihame, nipate my place ya kukaa." Kuna mambo mengi yanakuja na having your own place. Kuna kodi, kuna bills za kupay, umeme, maji, ulinzi, taka, whatsoever. So wewe unaweza ukajiangalia, maybe in a span of this amount of time nataka nifike hapa. So if I make this decision sasa hivi, do I have the ability to do so? Ukapiga cost ya kufanya hivyo vyote na cost ya kutokea nyumbani. Necessarily cost ya kutokea nyumbani itakuwa labda ile utasaidia kidogo, na kuna ile transport and all of that. Huku nyingine itakuwa nyingi. Je, yani utafanya that analysis, hiyo cost ya kukaa nyumbani na hiyo cost ya kutoka ukaenda nje, ipi ni cost ambayo unaweza ukaibear kwa sasa, ambayo itakusaidia kufika into maybe the future 2 years, one year that you envisioned yourself? Kwa hiyo mimi naona ya kwanza, just plan your goals and plan whatever decision you want to make.
Wewe ni kijana pia. Umepewa sasa hivi gari hilo hapo na umepewa kiwanja hicho hapo. Huna usafiri na kazini kwako unahitajika kwenda na usafiri. Ukiangalia kiwanja sina nyumba, sina namna ya kukijenga. Kipi ambacho utaondoka nacho hapo?
Kwa kuchagua kimoja. Okay, ningependa kwenda na gari kwa sababu nikiwa na gari naweza nikazalisha pia. Naweza nikalitumia kama usafiri na naweza nikazalisha pia. Kwa sababu manake obvious nitakuwa dereva, si ndio? So naweza nikaitumia katika mfumo wa kuifanya kama taxi au Uber, na najua leo hapa ndani ya event hapa kuna mfano kama huo ulitoka pia. Yule mkurugenzi wa UBA alitoa, alisema kama unachukua gari manake unaweza ukaitumia kama njia ya kujipatia kipato kingine. Lakini ukichukua kiwanja na uwezo wa kujenga huna, manake inakuwa kama umechagua liability, kitu ambacho hakikuingizii chochote. Though ardhi, piece of land, inaongezeka thamani kila muda unapokwenda, yani kwamba ukipata kiwanja leo cha milioni 1, baada ya miaka 5 huwezi kukiuza kwa milioni 1, utakiuza kwa zaidi ya hapo. Lakini sasa kwa sababu unahitaji kusurvive na unahitaji kutengeneza, lazima pesa iwe katika mzunguko kwenye maisha yako. Kwa hiyo maanake utashindwa kumudu gharama za maisha ukichukua kiwanja kwa sababu hautokuwa unakihitaji kwa wakati husika. Lakini kama utakuwa una uwezo wa kujenga, let's say, manake lazima utachagua kiwanja ili uweze kujenga. Na mimi nadhani kwenye kuprioritize hivi vitu kunalingana na mazingira ya halisi pia ya mtu, kwa sababu kujenga ni muhimu, lakini ukija ukisoma kabisa kwenye finance, kujenga ni liability, sio asset. Manake unatupa hela, hautengenezi hela. So inategemea na upo kwenye mazingira gani wakati unafanya maamuzi kama hayo pia. Na nadhani ni muhimu sana events kama hizi ziweze kupelekwa kwa vijana ili tuweze kupata elimu kama hii, kwa sababu naona mimi ni kijana na marafiki zangu wengi vijana, naona tunafanya maamuzi mabovu kuhusiana na pesa mara zote. Yaani katika maamuzi 10 unakuta tumepatia moja tu. Kwa hiyo ndo maana maisha yetu yanakuwa magumu sometimes. Maisha yanakuwa magumu kwa sababu unakuwa unashindwa kufanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi kuhusiana na masuala ya finance.
Umepewa outing ya sasa hivi, unaambiwa tunakwenda kwa ajili ya event ya kuhusiana na masuala ya fedha, lakini umepewa kuna event ya kwenda kukutana na msanii mkubwa. Wewe unachagua ipi kwenda?
Kwa kweli iko tricky, sijui nilijibu general, sijui nilijibu nilipersonalize.
Mfano sisi tumekuja hapa sasa hivi kwenye hii inafundisha masuala ya financial literacy, lakini unasikia kuna event nyingine inahusiana na masuala mazima ya kukutana na mwanamuziki, kupiga naye picha, msanii mkubwa tu wa duniani. Yaani mfano Chris Brown anatua hapa sasa hivi, alafu unaambiwa kuna issue kama hii ya kwenda kufundishwa namna gani ya kuwa na nidhamu ya kifedha. Lipi unachagua lipi?
Okay, inategemea sasa hii, yani ngoja hapa nikija hapa najua naenda kupata knowledge ya financial literacy and all of that. Kwa hiyo upande huo mwingine ya kwenda kumsanii inategemea sasa ni unaenda kukutana naye kivipi na kwa purpose ipi. Kama ni ile purpose ya kumuona ana perform, anafanyeje and all of that, you can opt uje huku. But inategemea ni purpose gani unaenda kumuonea. Maybe it's a purpose ya kukupa wewe job opportunity to work with that person. Alafu if it's something that you're interested in, au maybe you have someone you can and a talent unaweza ukamconnect na huyo mtu, you can, yani depends with the purpose, inategemea. Unaweza ukakuta if it's for that purpose, for the connecting purpose, sio kwamba kumwona ile ana perform and all of that, I can opt for that. Like yes, I can opt for that.
Depend on purpose.
Inategemea ni nanilia gani. Ikiwa kama kwenda kumwangalia tu fanyaje, naweza nikasema anaweza kaja next time. Yes, anaweza kaja next time au basi tu nitasikiza tu mziki wake. Depends with the time, with the day and the purpose of it.
Na sorry, naomba kuongezea hapo.
Now?
Na logically hilo swali ukiliuliza kwa kijana ambaye ameweza kuhudhuria event kama hii au Hii audience ambayo iko kwenye event kama hii, huwezi kupata jibu la nitaenda kwa msanii. Lakini mara nyingi sample kama hii ukiiweka in general ndo unaweza ukapata majibu sahihi. Sasa sample kama hii ukiiweka general, ukienda mtaani au ukienda kwenye vijiwe kwa vijana ambako wanakaa vijiweni wanajadili mambo, huko ndo unaweza ukapata majibu na mtazamo sahihi wa vijana wako wanawaza nini hasa, kwa sababu hapa hakuna mtu ambaye atakuwa interested kwenda kumwona msanii mkubwa, kwa sababu they know what they want. Tunajua nini tunakitaka na ndio maana tuko hapa. Lakini asilimia kubwa ya vijana hata sasa hivi utaona tunashabikia nini kwenye social medias. Hii event imekuwa promoted na taarifa zipo kwenye social media, zipo kwenye Instagram, zipo WhatsApp, zinatumwa everywhere. Lakini tumefika 500 hapa? Hatujafika 500. Lakini leo hii ikitangazwa, ikitupwa tu bana pale Kariakoo, pap, Marioo atakuwa somewhere, utakutana na vijana 3,000 kule. So inakupa picha halisi kwamba vijana wanachagua nini kati ya hivi vitu viwili, na ndio maana ni muhimu kwa sababu ni process, hii ni movement. Kwa hiyo inabidi tushikane mikono sisi ambao tunaona hii ina umuhimu na ina impact kwa jamii, tupeleke sasa hiyo elimu kwa wale ambao hawana, ili tuweze kuifanya impact iwe kubwa zaidi.
Neno la mwisho kwa kijana.
Mimi napenda vijana na natamani siku moja niwe advocate wa vijana, na kikubwa ninachowashauri, tu prioritize vitu vyetu vya msingi kwanza, tufanye vitu vyetu vya msingi kwanza, alafu vitu vingine vije baadaye, kwa sababu kitu cha msingi ukikifanya leo kitakunufaisha katika maisha yako yote, tofauti na machaguo tunayoyafanya ambayo yanatufaidisha kwa wakati husika tu, yana satisfy our wants, alafu baada ya huo muda kuisha tunarudi kwenye square one, tunaanza kuangalia na maswala.
Unaweza kumwambia nini kijana mwenzako hususan pia mwenye jinsia kama ya kwako kwenye namna mzima ya kutumia fedha kwa nidhamu? Unajua sijui niliseme, wacha tuliache hilo. Kwa mbona umecheka? Okay, tunaweza kumwambia nini kijana?
Labda tukiongelea hiyo kwenye nidhamu ya fedha, tukumbushane, something like that, tukumbushane. Na ni kama wanaitaga nini ile, ukuwe labda na accountability partner, yani yule mtu ambaye anakuhamasisha na kukumbusha. Kuna saa ni mtu una you just step back, lakini saa ingine labda you need the push, maybe you get someone wa kukupush, sio tu kwenye nidhamu ya fedha, hata kwenye vitu vingine, goals nyingine zile za msingi. You just, yeah, hivyo.
Basi mimi niwashukuru kwa muda wenu sana. Asante sana. Huyu ni Masawe, mimi nimeshika Masawe. Wewe ni Frida Masawe. Brother Bernard Makinda.
Bernard Makinda.
Okay, mimi ni Samson Kesi. Nimekwambiaje? Wewe unaendelea kuwatunza watu, hiyo sio nidhamu ya fedha. Kwa hiyo kama unamtunza mtu ni kwa your own risk. Kama unachukua gari ni kwa your own risk. Unaenda kwa msanii unaachana na vitu kama hivi ni purpose zako, unategemea unawezeka vipi. Mimi ni Samson Kesi kama nilivyokuambia, hiyo ni Jitambueforums TV. Endelea kusubscribe, share, like na comment kwenye ukurasa huu kuhakikisha unapata yale madhuri kutoka kwetu. Ni madhuri au mazuri sijui.